Mami Wata oh,
Beloved Mami Wata, we pray.
Wata wata oh,
Mwaka 1931, anthropoloji wa Kifaransa Marcel Griaule alifunga safari kuelekea katika jangwa lenye visa vya ajabu ndani ya kabila la Dogons linalopatikana nchini Mali barani Afrika. Marcel alienda huko kutafiti vitu viwili. Cha kwanza, mfanano wa hekaya za kabila la Dogons na hekaya za miungu ya Kigiriki, Kirumi pamoja na miungu mingine inayopatikana katika mataifa mengi duniani. Na sababu ya pili ni kutafiti ukweli juu ya uwepo wa nyota ya ajabu iliyoelezwa kwa undani sana na watu wa Dogons. Dogons waliamini kuwa zipo roho zinazoishi baharini, roho ambazo hapo kale zilitokea mbinguni katika nyota iliyo jirani na nyota ya Sirius A. Walisema viumbe wanaoabudu wana mchanganyiko wa maumbile ya binadamu na samaki. Wanaamini viumbe hao waliwapa maarifa mengi ya dunia, dawa za kimatibabu na utajiri mkubwa. Nyota ya Sirius A inaweza kuonekana kwa kila mwenye macho, na mataifa mbalimbali walikuwa wakitumia Sirius A kwenye elimu ya kinajimu na mambo mengine ya kisayansi. Watu wa Dogons walidai kuwa ukisafiri kwenye kifaa chenye kasi ya mwanga wa jua kutoka kwenye nyota ya Sirius A hadi kwenye nyota ya Sirius B unaweza tumia miaka 50. Wakasema kuwa nyota hiyo ina ukubwa sawa na dunia na inajizungusha katika muhimili wake, na huko ndipo ilipotokea miungu yao. Watu wa Dogons walielezea mambo mengi kuhusu Sirius B. Hawakuishia kuelezea umbali, umbo pamoja na rangi ya nyota, bali waliingia kwa ndani kiasi maarifa yale yakawachanganya watafiti. Kwa sababu katika kipindi hicho hakukuwa na kifaa kilichoweza kuiona nyota hiyo, hivyo swali la teknolojia gani walitumia Dogons halikuwa na majibu. Gunduzi za kabila la Dogons hazikuwahi kuaminika na wanasayansi wala dunia kuzikubali hadi ulipofika mwaka 1962 baada ya kutengenezwa kwa darubini yenye uwezo mkubwa, ndio wanasayansi wakigundua nyota ya Sirius B na kustaajabu maarifa yote waliogundua hayakuwa mapya bali yaliyowahi kusemwa na kabila la Dogons miaka zaidi ya 30 iliyopita. Imani ya Dogons juu ya roho waishio baharini haikuishia katika taifa la Mali peke yake, bali hadi huko kwa Yoruba magharibi mwa Afrika. Maarifa ya roho za baharini yakazungumzwa na Maalim Shafii Don, akakujuza kuhusu Shun, yule anayehusishwa na upendo, uzuri na uzazi. Akakujuza maarifa ya Maya alitukuzwa kwa kusaidia mambo ya uzazi, malezi na kuwapa watu ulinzi. Na leo katika msimu wa kutafuta utajiri, Maalim Shafii Don anakuletea Mami Wata, anajulikana kutoa utajiri na ustawi wa kimaisha. Mami Wata ni maarufu katika kaya nyingi za Kiafrika, akitajwa kwa majina tofauti na kutukuzwa zaidi katika ibada ya voodoo pamoja na tamaduni nyingi kama za barani Ulaya, Afrika ya Kusini, katika visiwa vya Caribbean pamoja na mataifa ya Marekani alipojulikana kama Gayuma kupitia hekaya za Garifuna. Leo tunakwenda jifunza utajiri wa pete na mafuta ya Mami Wata. Karibu. Ya na jitihada kubwa zilizofanywa na wakoloni katika kufutilia mbali dini na aina za ibada zilizokuwa zikifanyika katika mataifa ya Kiafrika, lakini bado hadi leo wapo mamilioni ya watu wenye kumwabudu roho ya tangu hapo kale, goddess ama jini wa kike aliyeitwa Mami Wata. Makoloni mengi yalitambulisha sheria mbalimbali zilizofanya mambo yote yanayohusiana na tamaduni za Kiafrika kuwa uvunjaji wa sheria. Waliokuwa wanabainika waliuzwa utumwani na wengine waliuawa kikatili. Lakini imani juu ya Mami Wata ilizidi kuwa na nguvu hata kwa mamilioni ya watumwa waliofika Marekani. Watu wa Suriname walihadithia kwa Mami Wata alizamisha meli nyingi sana za wazungu zilizokuwa zikisafirisha watu kuwapeleka utumwani. Mami Wata anasifika kwa uzuri unaozidi mfano wa kibinadamu. Wanaume waliobahatika kumuona hujikuta wakimtamani kimapenzi na kushindwa kuzuia hisia zao. Anasifika kutoa utajiri, kumpa binadamu mafanikio makubwa, lakini pia ni moja ya viumbe makatili zaidi kwa wale wanaoshindwa kufuata masharti yake. Mami Wata amefananishwa na miungu ya Kihindu pamoja na samaki mto wa mataifa magharibi. Faida ya Mami Wata haishii kwenye mambo ya kiuchumi, hutibu wanaume wenye upungufu wa nguvu za kiume, hutibu utasa na magonjwa mengine yanayohusiana na uzazi. Maalim Shafii The Don anasema pete ya Mami Wata ni pete ambayo unaweza kuiomba chochote ikakuletea papo hapo. Kuna kisa kimoja kilitokea Nairobi nchini Kenya. Tajiri mmoja jina lake na hifadhi, akiwa katika ile yake ya kifahari aina ya V8 Lexus nyeusi ya mwaka 2022, alikuwa anakwenda sehemu moja na kujikuta amesahau leseni ya gari nyumbani kwake. Alikuwa akiishi mahali panapoitwa Runda. Kwa umbali aliofika ilikuwa ni kazi kurudi alipotokea. Alichoweza kufanya ni kuchukua pete ya Mami Wata na kuiweka kwenye drawer ya gari lake, kisha akaiamuru imletee leseni hiyo. Fumba na kufumbua, akaletwa leseni yake na shughuli zake zikaendelea. Maalim anasema hapa mjini kuna matajiri wengi nyuma ya pazia wanamiliki pete ya Mami Wata. Matajiri hao hutumia mafuta ya Mami Wata kujipaka ili mambo yao yaweze kwenda vizuri.
Pete ya Mami Wata ina mvuto mkali unaosababisha kupata utajiri wa kutisha. Ninapoongelea utajiri, siongelei pesa ya madafu au pesa ya mboga. Mtu na kigali cha milioni 50 unapiga kelele nyingi, wewe bado ni maskini unajitafuta na bado haujajipata. Maalim anasema kuna watu wana pesa hatari, hata hawajui wazifanyie nini, maana ni nyingi mno. Pete ya Mami Wata inawapa heshima mjini. Alafu madoni wanaotumia pete ya Mami Wata huwa hawanaga maneno mengi, kwani pesa inaongea. Ukiwa unamiliki pete ya Mami Wata, inabidi uwe na chumba cha siri ambacho haruhusiwi kuingia mtu yoyote isipokuwa wewe na mganga wako. Chumba hicho huwa na box kubwa ambalo limefunikwa na shuka nyeusi, na kila siku ya Ijumaa unakuta chumba kimejaa fedha hatari. Bana, naongelea pesa bwana, sio vijipesa. Unakuta chumba kimejaa noti za kutosha, wewe unachukua na kwenda kula maisha. Lakini kila baada ya mwezi lazima utoe sadaka ya ng'ombe maksai 6 wakubwa walionona kama kafara, ili mali yako iweze kuongezeka, na kila siku utapaka mafuta Mami Wata ili iweze kung'aa hapa mjini, anasema Maalim Shafii the Don. Chini ya bahari, Mami Wata anamiliki utajiri unaozidi kikomo cha fikra za binadamu. Inaaminika wafuasi wa Mami Wata sio watu wa kulia shida za kifedha. Hata mataifa yenye waumini wengi wa Mami Wata ndio mataifa yenye uchumi mkubwa zaidi, kwa mfano Nigeria na South Africa. Maalim Shafii the Don ametajirisha watu wengi kupitia mafuta Mami Wata pamoja na pete zinazouzwa kwa bei mbaya, lakini utajiri utakaopata sio utajiri wa kitoto. Mami Wata anatukuzwa sana na wale dada zetu wanaojiuza kwa sababu ya uwezo wake wa kuvutia wanaume na kuwafanya wapumbazike kiakili. Wadada hao huwa wanajipaka mafuta na kuvaa pete zilizotengenezwa na mtaalamu kwa ajili ya kujiongezea mvuto usiokuwa wa kawaida. Veve au alama ya kiroho inayochorwa kama talasimu ya Mami Wata ndio hutumiwa na wataalamu kumuita Mami Wata kwa ajili ya kufanya naye maagano. Lakini kwa mhitaji anatakiwa kuchora veve kwa kutumia baruti au unga wa mahindi. Anatakiwa pia kuandaa sadaka ya mnyama kwa ajili ya kufanyika kwa tambiko. Na huu ndio mwisho wa darasa la leo la Maalim Shafii the Don. Wakati wote ulikuwa na mimi Radi Ibrahim Nuhu. Asante kwa kunisikiliza.